Yes people, welcome back to the channel. My name is Navigator Chinduli na leo bwana nipo zangu pande za kama unavyoweza kuona stesheni huko. Yeah, stesheni mjini. Ehe. Leo bwana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mishale ya saa 10 hivi nitakuwa na safari ya kuanza kuizunguka mikoa ya Tanzania baada ya kumaliza jiji la Dar es Salaam. So sasa hivi tunaanza tena rasmi episode nyingine ya mikoa ya Tanzania, na sasa hivi nitakuwa naelekea mikoa fulani vya pakati ambayo inapitiwa na reli ya kisasa ya SGR. So unachotakiwa kufanya ni nini? Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Yep, leo ndo tunaanza rasmi ziara yetu ya kuizunguka mikoa ya Tanzania. Yep, shout out sana kwa watu wote ambao mmekuwa mkisupport na mkionyesha kujali na kuthamini vile ambavyo ma content ma vlogger wengi wanafanya. Sio mimi wala sio Beltini wala sio Vedatus, wote mmekuwa mkisupport, ni jambo kubwa sana na hilo linakuwa linatupa nguvu ya kufanya zaidi. So kabla sijaendelea sana, tuchukue nafasi hii pia kuiombea amani Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, ili ma content creators na ma vlogger wote waweze kumove from one place to another without any obstacle. Yeah, waweze kumove freely. Yep. So hilo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tuombee ndugu zetu wa Sudan, Kongo, Afrika ya Kati na maeneo mengine yote ambayo yana rapsha rapsha yakae sawa, ili tuweze kuyaona mengi ambayo yanapatikana katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. So baki nami mpaka mwisho. Leo nitakuonesha kwa undani kinaga ubaga uzuri wa SGR. Nishawahi kufanya video ya SGR lakini kipindi hiko nilifanya na simu, so ilikuwa kidogo haina quality. So leo nimeamua kuanza tena na ziara hizi ili tuweze kupata ile quality. Kwa hivyo niandikie hapo chini ungetamani mambo gani tuweze kukuonesha katika huko ninakokwenda, lakini pia ungetamani pia mkoa gani tuweze kuufikia. Basi mimi nitasoma komenti yako na nitaifanyia kazi. Kama unavyoweza kuona jiji la Dar es Salaam, vurugu zake zimerejea, watu wanahekaheka, kila mtu akienda huku na kule kutafuta mkate wa kila siku, na sisi ma content ma vlogger ndo tumeanza sasa kuinua mguu na kuianza safari. Chambilecho Waswahili aliyonyanyua mguu ameianza safari, na wamoja avai mbili, yeah, ama wa mbili avai moja. Ehe, na njaa haina adabu. So twenzetu tuweze kuona. Lakini pia utaniandikia hapo mara yako ya kwanza kuutumia usafiri huu hapa wa SGR ilikuwa mwaka gani? Yep, napenda kusikia kutoka kwako. Ehe, ikiwa mimi ndo naingia hapa katika maeneo haya hapa ya SGR. Yeah. Kwa hiyo niandikie hapo chini. Kama unavyoweza kuona parking ni kubwa sana. Kiukweli, to be honest, kwangu mimi SGR ni world class experience kwa sababu sijawahi kuflight. Kwa hiyo usafiri ambao nimeona kwangu ni world class experience, means of transportation ni hii SGR, sababu sijawahi kuflight kiukweli. Yeah, so inawezekana kwa sababu ya ushamba wangu au namna gani vipi, lakini ndo hivyo. Yeah. Kwa hivyo unaweza ukaona hii ni parking, ukifika usihofie, kuna parking ya kutosha. Yeah. Lakini hili hapa ni jengo la Waterfront na hiki kituo cha Waterfront hapa SGR. So there is what it is. Tuanze tu tukaone mambo gani ambayo yanapatikana ndani na tuendelee na safari. Yes, kama unavyoweza kuona kuna mabadiliko kadhaa ambayo yametokea, yamefanyika katika kituo chetu hiki cha SGR hapa Waterfront. Unaweza kuona hizi hapa display. Yeah, so ni unyama sana. So ngoja tuka check in. Yep, then tutaendelea na mambo mengine. Hala. Yeah. Yes, kama unavyoweza kuona, so tushaingia ndani kwa ajili ya kufanya boarding. Tushamaliza check up pale chini kwenye ulinzi. So sasa hivi tunaenda ndani kufanya boarding. Yeah. This is hapa unaweza kuona kuna duka la Oraimo. Kuna yeah. So this is a world class experience.
Yep, treni yetu inaondoka saa 10 na sasa hivi ni saa 8. Ndio muda ambao unatakiwa kufika. Yeah. Kwa hiyo nipo hapa kufanyaje? Yeah, so ngoja kwanza tuangalie hapa ndani kwenye maduka ya Voda Shop na maduka mengine kuna nini wanatuofa. Yeah. Asante. Sasa hizi naomba kuuliza hizi zinakupo zina unlimited vifurushi vyake shilingi ngapi?
Eh, 115. Kwanza 115 kwenda juu.
Alafu kifurushi chake, yani vifurushi vyake
Eh? Vifurushi vinategemeana. Unlimited inauzwa 115, alafu chenyewe kinauzwa 98,000.
hichi kidude, alafu kila mwezi unakilipia 115,000
Eh, hiyo ni unlimited, ila unaweza ukalipia cha 50,000 kifurushi ukapewa GB 24.
ukapata hizo GB ngapi? Ah, sawa basi, sawa, shukrani. Nataka niviulize hivi hivi.
Sawa, karibu sana.
Ah, asante. So as you can see, unaweza ukaona pale nilikuwa naulizia huduma ya internet, mambo ya wifi na mambo mengine. Yep, unaweza ukaona pale. Lakini kidogo kipo very expensive. Ili upate unlimited, maana yake inatakiwa ukilipie laki na chenyewe kinauzwa 90,000, kifurushi chake cha unlimited kinauzwa 115,000. Lakini kuna maduka mengi kama unavyoweza kuona ni world class experience, world class station. Ukitaka maduka ya utuli, ukitaka maduka ya jewels, ukitaka maduka ya KFC unaweza ukaona wapo hapo. Yeah, kwa hiyo ni eneo fulani vya unyama sana, lakini vile vile kuna sili, kuna hapa mambo ya utuli, Silia hii inaitwa Albaiti Aldiminish Q sijui, kuna Silia perfume ya na mambo mengine kama hayo. So unaweza ukafika ukaweza kupata, lakini hapa kuna coffee, fruit coffee na mambo mengine pale. Kama unataka mambo ya kahawa unaweza ukafika. Kwa hiyo usio na wasiwasi katika station hii hapa ya SGR ni world class. Yeah. Lakini pia kuna huduma za medicine, wellness and beauty hapa. Yeah, so ni sehemu fulani hivi ambayo iko vizuri sana. Ngoja tupandishe juu. Yeah. Tuweze kuona. Natamani kuona mikoa mingi ikiunganishwa na huduma hii hapa ya SGR kama ambavyo inaelezwa kwamba itafikia. Yep, so itakuwa vizuri sana. I can't wait to experience SGR kwenda Mwanza. Yeah, kwa sababu Mwanza ni sehemu ambayo sijafika na nahitaji kufika. So ningefurahi sana kama tutafika wakati ambao SGR imeshafika. Yeah. So twenzetu tuendelee mbele. Tiketi za SGR pia unaweza ukazipata kwa kutumia mtandao, tovuti yao, au ukaipata kwa tunaita nini? Kwa kuja hapa pa kukata. Lakini watu wengi sasa hivi wanakata katika mtandao, jambo ambalo ni zuri sana. So twenzetu twende juu tukaone mambo mengine ambayo yanapatikana, kwa sababu muda bado tunao na sasa hivi ni saa 9 yapo, lakini kuna massage hapa. Vitu kama hivi niliviona kwa mtu mmoja anaitwa Wabuja, yuko China. Hivi vitu vya massage niliviona kwake, ambaye yeye ni alienda airport moja ya China, ndo train station, akakutana na vitu kama vile vya massage. Mimi ni mshamba, kwa hiyo Bongo ndo mara yangu ya kwanza naviona pale. Najua inawezekana vipo vingi huko airport, lakini na hapa kwenye SGR vipo. So yeah, twenzetu twende juu zaidi. Twende juu zaidi tukaangalie nini kinapatikana huku katika mikahawa. Yeah. Lakini pia kuna huduma ya lifti na huduma nyinginezo zinapatikana hapa. Yeah. Tanzania ni njema, wakuu atakaye na aje. Yep. Tanzania ni njema, atakaye na aje. Hapa panaitwa Marafiki Enjoy.
Yeah, so ni unyama sana ndani ya SGR. Sasa hizi. Yeah. Marafiki enjoy hapa, unaweza ukafika ukapata view ile ya waterfront. Unaweza ukaona marafiki enjoy your burger. Hapa ndani wanauza mabaga, mapizza, sijui. Yeah. Unaweza ukafika ukapata hii view ya. Yeah, so ukifika Tanzania, ukifika Dar es Salaam, usiache kuja katika station ya SGR kuja ku experience mambo mazuri ambayo yanapatikana. Yep. Ni moja kati ya utalii. Yeah, ni moja kati ya utalii. So ngoja tushuke chini tukaangalie, tukaboard. Ili tuanze safari yetu kuelekea huko ambako treni inaelekea. Yeah, mimi naitwa Navigator Chinduli. Endelea kuwa nami mpaka mwisho. Yes, so tayari tushamaliza kufanya check up, check in tuseme. Unaweza kuona hapo tupo katika ukumbi wa kusubiria muda wa safari ufike tuweze kuendelea na safari. So yeah, it is what it is. Kama unavyoweza kuona chuma ile pale imepaki. Yep. So nitafanya video nyingine nikitulia, Mungu akipenda, kuonesha namna ya kukata tiketi kwa SGR. Lakini cha muhimu ambacho unatakiwa kuwa nacho ni kitambulisho cha mpiga kura au cha uraia au leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria. Hivyo vitu ni muhimu sana kama unataka kutumia SGR. Kama vyote hauna, basi barua ya serikali za mitaa ambayo ina picha yako. Yeah, kwa hivyo vitu na inatakiwa uje navyo na uwe navyo mwanzo mpaka mwisho wa safari. Yeah, kwa sababu ni vitu ambavyo very very sensitive and very very important. So yeah, it is what it is. Tusubiri muda wa kuondoka ukifika, tutaonana tena. Yeah. Niandikie hapo chini kwenye comment unaonaje, lakini pia kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli.
Na kuingia kwenye mabehewa.
Yes, so it is our time now for departure. Yeah.
Passengers with the class tickets, please proceed to the platform area and board.
So kama unavyoweza kuona tunaondoka sasa, tunaelekea kupanda treni. Yeah. So tukutane kwenye treni. Yeah.
Wapendwa abiria kuelekea Kikwete Station Morogoro na treni saa 10 kamili. Kama bado hujascan ticket, tafadhali tunaomba tuelekee eneo ya kuscan ticket. Asanteni.
So this is world class experience kama nilivyokuambia. Yeah. Yeah. Bewa langu ni namba 10, so hapa bado ni namba 6 na kiti changu ni namba 15. Yeah, unaweza ukaona. So twenzetu tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko. Yeah. Na tunaondoka saa 10 kamili. Yeah. Yeah, unaweza ukaona hapo KFC na mambo mengine kama haya kule bandarini. Yeah. So yeah, namba 10 I think ndio bewa la mwisho kabisa. Yeah. So kama unavyoweza kuona ndio bewa la mwisho kabisa.
Yeah, sisi unajua wazee wa backbencher. Yeah, so tukutane ndani ya treni. Tukutane ndani ya treni. So tuanze tuingie ndani ili tusepe. Yeah. Hatimaye leo kwa mara ya kwanza napata siti ya dirishani. Yeah. Napata siti ya dirishani. Hii ni mara yangu ya 4 napanda. Lakini mara zote ambazo nimepanda sikuwahi kupata siti ya dirishani. So leo hatimaye nimepata view ya dirishani. Yeah. Unaweza ukaona. Vile ambavyo inaonekana. Yeah. Sisi ndio tuko karibia na dereva kabisa kule mbele. Kule mbele kama unaweza kuona kule kwa dereva. Yeah, so huku nako ni nyuma. Of course ni world class experience. Yeah. So I am excited kwamba leo nimepata siti ya dirishani katika treni hii ya SGR. So twende tukutane huko ambako tunaelekea, tuka explore tuone maisha ya huko nje ya Dar yapoje, ikiwa ni mwisho wa mwaka huu kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Kwa hivyo yeah, twenzetu. Unaweza ukaona station ndo kule, na hapa ni bandari. Bado hatujaanza kutoka. Unaweza ukaona. Na treni kutoka hapa mpaka Morogoro ni 13,500 kwa daraja hili la uchumi. Yep. Kwa hiyo ni nauli ambayo ni affordable. Yeah, na mimi bwana nimeshasema kwa sasa hivi sipandi basi kwa sababu kuna treni nikiwa naelekea Morogoro ama nikiwa naelekea Dodoma sitopanda basi kwa sababu kuna treni. Yeah. Na nauli zinafanana, kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kuteleza na SGR. Yeah. So unaweza ukaniandikia hapo chini unaionaje. Hapo unaweza kuweka vitu vyako. Hapa pia weka mazagazaga. Alafu kuna hapa, alafu kuna hizi hapa foot step. Hizi foot step. Yeah. Yeah, so tuanze. Yes. Kama unavyoweza kuona na kusikia safari imeanza, so ndio tunaiacha stesheni ya Magufuli jijini Dar es Salaam hapa 0 kilomita. Tunaelekea huko tunakoelekea ambako tukifika nitawaambia ni wapi. So kama unavyoweza kuona jiji ndio hilo linavyoonekana. Unamsikia huyo navigator wetu naye anatangazia. Unaweza ukaona hapo kule ni bandarini, kule kuna meli ile kubwa pale unaiona. Yep. Hilo ndio jiji la Dar es Salaam tunaliacha mdogo mdogo. Yeah, so niambie experience yako, ni mara ngapi ulipanda treni hii na hali ilikuwaje? Yeah. Na ambao mko diaspora tuambieni experience zenu kwa treni za diaspora zipoje huko. Yeah, ikiwa sisi ndio tunajikongoja mdogo mdogo na sisi tutafika. Tumeanza na hii hapa a world class experience ambayo kiukweli ni nzuri, ni nzuri sana. Yeah, to be honest. Na natamani kuona ikifika Katika hizo sehemu ambazo imepangwa ifike, ya katika mikoa ya Mwanza, Kigoma mpaka Burundi, Bujumbura. So kwa mantiki hiyo basi ni wajibu wetu kama wana Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba tunailinda amani ili vitu vizuri kama hivi viweze kutufikia na kuiunganisha Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa sasa hivi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zenye SGR ni mbili, ambapo kuna Wakenya na Watanzania. Kenya treni yao inaanzia Nairobi mpaka Mombasa, na Tanzania kwa sasa inaanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ya, kwa hivyo lakini kuna mpango mkakati wa kuhakikisha inafika Bujumbura. Ya, so ni unyama kama unaweza kuona hapa ni maeneo ya Kamata, gerezani, unaweza ukaona. Ya, unaweza ukaona. Hapa ni station ya zamani, hapa ni reli ya MGR. Unaweza ukaona kule chini watu wanasubiria. Hii ndio hii hapa, hii ya karibu hapa ni ya Mwakembe tunaiita, ya kwenda Ubungo na Pugu. Ile nyingine kule ni ya Kigoma na maeneo mengine. Ya, nadhani unaweza ukaona. So unaweza ukaniambia experience yako mara ya kwanza ilikuwaje SGR? So unyama sana. Yeah, unaweza ukaona hapa ni Yap Marquis. Kwa kule hivyo unaweza ukaona flyover ile kule ya VETA. Lakini kwa mbali kule dimba la Benjamin Mkapa kwa mbali sana, sijui kama unaona. Na pale kuna msikiti ule pale. Hapa ni Ilala sasa, unaweza ukaona kule ni VETA Keko. Ya, unaweza ukaona hapa, hizi ni treni za zamani. Unaweza ukaona. Ya, so karibuni sana Dar es Salaam, karibuni muonje SGR. Ya, karibuni sana. So chuma imeanza kuchochea kama unavyoweza kuona. Chuma imechochea kuitafuta huko tunakoitafuta. Ya. So ni nyama sana. Ya. Na kule pia kuna reli nyingine ya SGR, ile mchepuko ule wa kwenda bandarini, nadhani unaweza ukauona kwa kule, ile pale. Ile pale, ile ni reli ya SGR ambayo itakuwa inaelekea bandarini. Yeah. Kwa hiyo tuombe dua, mambo hayo yote yakamilike ili tuweze kuiona Tanzania na Afrika Mashariki ya maziwa na asali. Ya hiyo ile pale, ule ni mchepuko wa bandarini huo hapo. Ya, ambayo nayo kwa mujibu wa wataalamu wanasema imefikia zaidi ya 90%. Ya. So ni unyama sana. Lakini kwa kule hivi unaweza kuona maeneo ya Vingunguti, ya, na maeneo mengine ya Ilala Ilala, Buguruni kule.
Panda hapa utaona.
Ya, hapa ni Bakhresa unaweza ukaona. Ya.
Hapo unaona.
Unaweza ukaona ile.
Unaona hapa.
Yeah, nakwambia ni world class experience. Yeah. Adventure. Sisi ni watu wa adventure. Yeah. Ya, hapa imechochea kama unavyoweza kuona imechochea. Aha, kwa hiyo ya.
So niandikie hapo kwenye comment experience yako ilikuwaje mara yako ya kwanza kupanda SGR, ambayo ni world class experience. Ulionaje? Yeah, na mambo gani unayapenda zaidi katika usafiri wa SGR? Comment hapo chini. Twenzetu tukaangalia mazingira mengine kama ya choo na mambo mengine. Yeah. Ya huku mbele ndo chooni. Kama kawaida. Kule ni kwa dereva kama unavyoweza kuona. Lakini huku ndo chooni. Yeah. So kama unavyoweza kuona hiki ndo choo kisafi, kipo very neat kama unavyoweza kuona. Hapa kuna extractor fan right, lakini umeandikiwa hapa usifanye vitu hivi ili kuitunza treni yetu. Do not throw any rubbish, usitupe uchafu katika jengo la choo. Yeah, safi kabisa. Do not open, usifungue hapa. Do not operate. Yeah. Lakini hapa kuna mazagazaga, kuna tishu. Hapa ukishamaliza mambo yako hapa una press button, lakini kuna sabuni hapa, ndio sehemu pa kutia uchafu, sehemu pa kunawa na maji yanafanya kazi kama unavyoweza kuona. Kuna kioo ambacho ni mirror. Very very good. 100%. Yeah, so this is SGR. Yeah, tuendelee na safari hii. Hii ndio mali watu, nyama sana, safi kabisa. Ukimaliza isafishe ili mambo yawe mazuri, wenzako nao watumie, ndio staarabu. So sasa hivi tunaingia Pugu kama unavyoweza kuona, hii ni Pugu ya Pugu station.
Our next stop is Pugu Station. Please ensure you have all your belongings with you before disembarking the train. The doors for disembarkation are located on the right side in the direction of our travel.
Hiyo ni Pugu station. Yeah. So unaweza ukaona kuna njia nyingi ya sababu ni station kubwa sana ya hapa Pugu. Yeah. Katika mara zote ambazo nilipanda SGR nilipanda usiku. Ya safari moja tu wakati natoka Dodoma narudi Dar ndio nilipanda saa 10. Lakini eneo kubwa la safari lilikuwa usiku. So leo ni ndio mara ya kwanza napanda treni hii mchana kweupe. Kwa hiyo unaweza ukaona. Yeah. This is Pugu for you. Ya, unaweza kuona mchongoko wapo unyama sana. Huu ni mchongoko bullet. Yeah. Ikiwa hiyo nyingine tena bullet Mwinyi Express. Bado haijaanza kuingia barabarani. Yeah, zipo nyingi. Kwa hiyo ni haki yetu, ni wajibu kuzilinda. Hii ni Mwinyi Express, hii ni Nyerere Express. Yeah, bado zipo hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka treni zipo nyingi namna hii. Maanake watu wana ari na azma. Hii hapa ni ya mizigo, yani mabehewa ya mizigo kama unavyoweza kuona. So Yes, tunaingia Soga hapa.
The doors for disembarkation are located on the left side in the direction of our travel.
Ya Lafsanjani Soga. Ya kwa pwani wapo.
Sasa hivi yani waendelee na hiyo kazi ya kukodi hiyo greda hapo pale Mikumi Center, waingie kule ndani wakachomoe.
Kituo cha Soga, Lafsanjani Soga. Unaweza ukaona mitambo hapo. Ya.
Sina hela, yani ningempa. Mimi najua hiyo mahali sasa iko sawa kabisa. Kwa hiyo kesho ngoja tuwape wale. Umeona bwana, kama wako wa kweli tukawapa Ijumaa, kama next week hatupi hela basi uongo wao. Maana hakuna chochote sana watakuwa wametudai wale. Na wale wengine wao umeongea nao eh?
Soga Station. Yeah. Yes, Ruvu. Tunaingia Ruvu hapo. Yeah. Kituo cha Ruvu. Ya, hapa ndo kama wiki mbili nyuma ilipata ajali ile treni ya mchongoko. Ya, maeneo.
Station hiyo hapo. Hiyo ndio station ya Ruvu mkoani Pwani. Na hii ni train nyingine imetoka Dodoma, unaweza ukaiona. Hiki kipisi sio ya Dodoma, ni kipisi. Hiyo ndio stesheni ya Ruvu. Unaweza ukaona.
The direction of our travel.
Yes, Ngerengere nao. Unaweza ukaona hapo Ngerengere. Yeah. Hicho ni kituo cha Ngerengere Morogoro hiyo. Unaweza ukaona sunset hii hapa sunset. Yes, Ngerengere kama unavyoweza kuona pale pameandikwa kabisa Ngerengere, na huku jua linazama. Yeah. Yes, tulisimama kupishana nayo hiyo hapo kama unavyoweza kuona. Yeah, ishapita. We are approaching Morogoro na unaweza ukaona kule ni Uluguru Mountains. Yeah, nadhani unaona. Kwa hiyo sasa tuko katika outskirts of Morogoro Municipality. Yeah, nje kidogo mwa mji wa Morogoro. Yeah. So ni safari ya kama ya saa 2 hivi. Tumetoka mjini saa 10 kamili na sasa hivi ni saa 11 dakika 51 hapo unaweza ukaona. Kwa ni kama safari ya saa 2 kutoka Dar mpaka Morogoro, wakati kwa basi ni saa 4 mpaka 5. Yeah. So unaweza ukaona Uluguru Mountain. Yeah. Hiyo hapo. Hapo nadhani unaiona vizuri Uluguru hiyo. Safu ya milima Uluguru. Yeah. Hiyo hapo. Na hii ni miongoni mwa alama ya Morogoro. So it is what it is. Uluguru Mountain. This is outskirt of Morogoro. Yeah. Unaweza ukaona kule milima Uluguru. Yeah. Morogoro. Yeah. Kule ndo mjini, kule upande ule kule ndo mjini. Upande ule kule. Yeah. Yes, so tushaingia tayari. Tuko Morogoro kama unavyoweza kuona. Aha. Yeah. So ziara yangu nitakuwa hapa kwa siku kadhaa kuja ku explore, unaweza ukaona hapa, kuja ku explore in details vitu gani ambavyo vinapatikana katika manispaa hii hapa ya Morogoro. So join with me from the beginning ambayo ndio today mpaka end. Sijajua itakuwa lini, lakini ungana nami. Yeah. So it is what it is.
Morogoro. Yep. This one. Na sasa hivi kuna utaratibu ambao wameuweka watu wa station wa daladala zao ambazo mpaka mjini ni shilingi 5,000 kama unavyoweza kuona. Ambazo kama unavyoweza kuona. Aha. Kwa hiyo zipo taxi daladala ya moja kwa moja mpaka mjini. Yeah. So unaweza ukaona pale. Hii ni station ya Jakaya Kikwete Morogoro. Yeah, so ungana nami mpaka mwisho wa ziara hii nikiwa hapa Morogoro. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Yes, so nimefika. Hapa ndo sehemu ambapo nimefikia kama unavyoweza kuona. Hii ni room, ni lodge tu ya kawaida, lakini kipaumbele changu mimi ni wifi. Nataka sehemu ambayo ina wifi ili niweze kufanya shughuli zangu kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo room hii hapa unaweza ukarate hapo. Hii hapa ni 25,000. Yeah, huko hapa ni washroom kama unavyoweza kuona, huko ni chooni. Maji yanatoka. Yeah, kuna shower ya hapa. Kuna yeah, ni zaidi ya kwa ni 25,000. 25,000 kwangu mimi ni reasonable price. Ya, kwa sababu kuna wifi na wifi ndo mpango mzima kwa content creation. Kwa hiyo 25 na wifi kwangu mimi ni reasonable price kabisa. So tukutane katika episode hii hapa ya Morogoro. Yes, naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ndo tunaanza mtaa mkoa kwa mkoa. Yeah. Lakini hapo unaweza ukaona kuna mazagazaga hapa. Yeah. Okay, alhamdulillah nimefika salama.